Stori safi ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na CEO mpya wa klabu ya soka ya Simba, ambapo CEO huyo aliweza kutangazwa siku ya jana na Mohamed Dewji, ambapo CEO huyo anafahamika kwa jina la Barbara Gonzalez ambaye ni moja kati ya ma CEO ambao wamezua tafrani kubwa sana hususan kwa mashabiki wa soka nchini. Cha kwanza tumeona kuna mheshimiwa mmoja anayefahamika kwa jina la Kigwangalla ameweza kutupiana maneno na Mohamed Dewji kupitia ukurasa wa Twitter wa Mohamed Dewji pamoja na Kigwangalla, ambapo ifahamike tulishuhudia moja kati ya vitu ambavyo Mohamed alivyovitangaza, basi unavyoambiwa Mheshimiwa Kigwangalla hakuridhishwa kabisa na maamuzi ya Simba kumtangaza CEO huyo. Nakwambiwa Dr. Kigwangalla ameweza kuuliza kwamba nimesikia kuna CEO mpya Simba Sports Club anaitwa Barbara, kwamba alikuwa msaidizi pia wa Mohamed Dewji, akaweka kialama cha kuuliza, na pia mkuu wa Dewji Foundation. Ni kweli? Kama ndivyo, kama shabiki ningependa kujua elimu yake, uzoefu wake, alipatikanaje na je kuna mgongano wa kimaslahi? Umeona eh? Ndio mambo hayo ambayo mheshimiwa Dr. Kigwangalla alikuwa akiyataka kuyasikia. Lakini kwa upande mwingine tukasikia Mohamed Dewji akaweza kumjibu na kuambia kwamba Mheshimiwa Kigwangalla, sio utu kuomba mtu yoyote apigwe mawe. Swala la uwekezaji Simba nilieleza kwenye interview ya Wasafi FM, wengi wameelewa, ifuate kama bado hujaelewa. Na namba yangu nayo nipigie, nitakufanulia. Pia nisamee kwamba mkopo wa pikipiki ulioniomba haikuwezekana. Umeona mambo hayo basi Mohamed Dewji aliweza kuyajibu, lakini kwa upande mwingine Dr. Kigwangalla akajibu kwamba akasema, acha ninyamaze sasa, kuna siku ukweli utadhirika kwa mashabiki, watapiga mawe mashabiki sio kuchezea chezea. Hayo ni maneno ya Dr. Kigwangalla. Pia akasisitiza kwamba bodi ya Simba inapaswa kutusaidia kujua ni lini hisa za Simba asilimia 50 zitalipwa, akaweka alama akiuliza, na kama hazijalipwa zitalipwa lini, akauliza tena, na ni nini kinampa mamlaka Mo ambaye hajalipa asilimia 50 yake kwa 20 bilioni alizoahidi kulipa kuwa kama mwenyekiti wa bodi. Kama bodi haina majibu haya wajiuzulu tu. Hayo ndo maneno ya Kigwangalla. Pia akasisitiza kwamba kuna ujanja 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 pale Simba Sports Club. Tulipokubali kuhama kutoka kuwa klabu ya wanachama na kuwa kampuni, ujanja ujanja ni hiki kinachoendelea sasa hivi. Hazijalipwa hisa, hazijalipwa PA na mwekezaji ambaye hajalipa share anateuliwa kuwa CEO. Ndo maneno tena tumeona Dr. Kigwangalla pamoja na Mheshimiwa Mohamed Dewji wameweza kutupia na vijembe kidogo katika klabu ya soka ya Simba kuhusiana na usajili wa CEO mpya katika kikosi cha Simba. Unaona mambo hayo, ndio story ambayo kwa sasa ina trend. Kwa sasa tunaona watu wawili wanajibizana vikali kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na CEO mpya kuteuliwa, lakini kwa upande wa Kigwangalla ataka ajue ni mbinu gani zimetumika kumteua CEO huyo na ana uzoefu gani katika mambo ya soka. Kama ulikuwa na sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande wako. Sakata hili unaliongelea vipi? Kwa sababu tumeshuhudia Simba wameweza kumtegua Barbara Gonzalez kama CEO, yani mtu ambaye ataendesha klabu ya soka ya Simba, na tulimshuhudia Mohamed Dewji alisema kwa sasa Simba ni moja kati ya klabu kubwa, wanataka mwendeshaji akija basi sio aiache hela pale pale alipoikuta, basi klabu iweze kuzalisha hela. Tuonyeshe maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.